Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mheshimiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Al-Allama An-Nihriri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, ambaye amewakilishwa hapa na Sheikh Hassan bin Idi Hassan Kiburo. Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA Kigoma Alhaji Moshi Shabani Goguo, Mheshimiwa Mufti wa Iswat Sheikh Dabas bin Sheikh Alfan Kiumbe, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ndugu yangu Ngenda Kirumbi Shabani, na wote mliohudhuria, wake kwa waume, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi yangu ni ndogo sana, nayo ni kutoa shukurani. Kwanza tunatumia nafasi hii kuomba radhi. Ratiba yetu tulipokuwa tunaipeleka haraka, tulitaka hapa tusichukue zaidi ya saa 1:30, lakini wakati mwingine kuna raha zimetuvuta za kusikiliza maneno mazuri mazuri ya mashehe zetu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na hata hivyo msiwe na wasiwasi, kama mnavyojua eneo hili ndiyo mwili wa marehemu upo, na ni eneo hili hili tunampeleka pale. Kwa chukulia kama tungekuwa sehemu nyingine ambayo tutatembea kwa kilomita 1 au mita 500, lakini sio hivyo. Kwa tusiwe na haraka kabisa, jambo hili litaisha sasa hivi. Na nitumie nafasi hii kumwomba radhi Mheshimiwa mbunge kwa sababu kuna ziko tahadhari za kiserikali, lakini tulijiandaa vizuri. Kama unavyoona Mheshimiwa, tumeweka ndoo za maji kona zote kuhakikisha watu wakiingia kwa wananawa, lakini tumewashawishi watu sana kuvaa barakoa na kuepuka kupeana mikono. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba mkusanyiko huu uwe mkusanyiko salama. Tumeyafanya haya kwa kina baba, lakini tumefanya hayo pia kule kwa kina mama. Kwa tunaomba radhi kwa lolote ambalo litakuwa limetokea la kuchelewesha kidogo. Lakini pili, nitumie nafasi hii kama nilivyoomba kutoa shukurani, kumshukuru sana mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa kawaida katika falsafa za KIBAKWATA, kwa muda huu na wakati huu, wakati tunaendelea na shughuli za huu msiba hapa, Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa hapa anatambulika kama mufti kwa sababu anamwakilisha mufti wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru yeye kwa kukubali kumwakilisha Mheshimiwa Mufti, lakini kumuomba afikishe salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwani sisi ni kina nani? Kwani sisi tuna daraja gani? Kwani sisi tuna nini mpaka mufti kuona kuna umuhimu wa kuleta mwakilishi? Tunajua wamekufa watu wakubwa, wenye hadhi, wenye nafasi, lakini wakati mwingine labda hawakupata fursa hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa mwakilishi wa mufti, mweleze mufti wa Tanzania kwamba familia hii inatoa shukurani za dhati kwake yeye, Baraza la Ulama, Halmashauri Kuu ya Taifa, lakini na viongozi wote. Na jana niliwasiliana na mwenyekiti wa halmashauri Bwana Sheikh Hamis Mataka. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Sheikh Nuhu Jabiri Mruma ambaye ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Wote hawa na Mheshimiwa Mufti mwenyewe wamekuwa mstari wa mbele kutufariji na kutupa pole. Kwa kuomba kwa unyenyekevu mkubwa tufikishie salamu hizo kwamba kwa niaba pia ya wafiwa wote na wanakigoma kwa ujumla tunamshukuru sana Mufti wa Tanzania kwa kututhamini na kutujali. Lakini tumie nafasi hii katika ratiba zetu hapa, tutaka kutambua watu wengi kwa sababu wageni tunao wengi sana, na wale isionekane kwamba kuna mgeni tulimsahau. Hapana, kuna baadhi tulioacha niwatambulishe mimi. Miongoni mwao ni Sheikh Abdallah Ndauga. Hatukuacha kwa maana kwamba hatukujua nafasi yako, tunajua heshima yako na tunajua nafasi yako pamoja na yaliyosemwa ambayo umeyafanya, lakini kwa sasa wewe ni mwenyekiti wa Hayat Kibari Ulama, wewe ni mwenyekiti wa jopo la wanazuoni wa Tanzania, na hii ni bahati kwa Kigoma na ni heshima kwetu. Kwa hiyo uwepo wako hapa tunautambua, na kwa sababu hilo ni kubwa, niliona niliseme mimi mwenyewe mkubwa. Lakini pia nitumie nafasi hii kutambua uwepo wa Imam Saif. Tulikuacha maksudi kutambua mwanzo, tukijua ni kiongozi wa Istiqama Ibadhi, Na hili ni dhehebu kubwa na ni chombo kikubwa ambacho kwa hakika kimeulea Uislamu katika maeneo mengi nchini Tanzania. Kwa Imam Seif tunatambua pia uwepo wako. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru sana na kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Nikupe taarifa, Sheikh Abbas Idi Moboka amehudhuria sasa, amefika. Sheikh Ismail Nasor amefika. Kwa nini wamefika? Walinipigia simu mchana. Walifanya kila jitihada kubadilisha msiba wa kule Mwanga wazike adhuhuri ili wawahi hapa, kwa sababu huyo alifariki ni shangazi yao, ni mama yao. Kwa hiyo wamefanya kila jitihada. Kwa hiyo uliposema hapo unataka ufanye haraka uondoke, nikawa nacheka rohoni, nikawa najua tu viongozi wa Mwanga utawaona hapa. Ndiyo maana hata mzee wetu mwenyekiti wa wazazi mkoa Bwana Juma cha Urembo na yeye tunaye hapa, kwamba wote wamefika, na nikuombe usisononeke, utakwenda baada ya kutoka hapa. Nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru kaka yetu mkubwa kaka Idi Rajab Mfano kutoka Mpanda. Kaka, tunakushukuru kwa kufunga safari kuja kutuunga mkono kwenye msiba huu. Lakini washukuru wajomba zangu wote kutoka wilayani Nzega, mzee Kurwa, Doto, Bobraja, Risasi Omar na wote waliotoka Nzega. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Naomba nitumie nafasi hii nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Haikuwa lazima msafara mkubwa kutoka Mwanza uje Kigoma, tena ukiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa Mwalimu Moshi kwa jina la zamani, sasa ni Sheikh, japokuwa bado yale mambo ya ualimu hajaacha, anaendelea kuwa kichwa wazi, na Mungu inshallah atavaa sasa kwa kuwa ni mwenyekiti wa halmashauri. Niwashukuru sana ndugu zangu Sheikh Farid Salum Dumiwe, Sheikh Othman Masasi, Sheikh Msaba Haruna, Sheikh Twalib Ibrahim, Sheikh Mansur Husseini, Sheikh Muhammad Kasanga, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Nikushukuru sana kwa juhudi ulizofanya wewe na Sheikh Taha Bakari, Ustadhi Ramadhan Chanila, katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ustadhi Kasanga, simama kidogo, japokuwa usiseme, simama tu. Chanila, katibu wa mkoa, ni katika makatibu wachache asiyekuwa na makuu. Hapa ingekuwa katibu mwingine ingetaka yeye aendeshe ratiba afanye nini, lakini huwezi kujua kama katibu wa mkoa yuko hapa. Ustadhi Saidi Mrisho, mhasibu wa mkoa. Tumekuja zaidi ya watu 30 ambao wamekuja kuniunga mkono, kina baba kwa kina mama. Hili ni jambo kubwa la kuwashukuru sana. Namshukuru sana Sheikh Muhammad Saidi Ruya al-Ashjar wal Akmal, mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa, ambaye tumemwachia mikoba. Nakushukuru sana wewe pamoja na watoto wetu ambao na mkeo ndio mmefunga safari kuja hapa. Lakini yuko ndugu yangu ambaye tumeshibana, tumekuwa pamoja, Sheikh Mohsin Suleiman pamoja na familia yake kutoka Dar es Salaam, na yeye amefika hapa kuja kutuunga mkono. Lakini pia nimshukuru shemeji yangu Bwana Hataf ambaye yuko hapa, yeye ametuolea dada yetu, basi na yeye Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Pia nitoe shukrani za dhati kwa mdogo wangu na familia ya mjomba wangu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, Ustadh Khalfan Muhammad Ibrahim Kabeke na dada yake Rahma, ambao waliona ni bora wasafiri kwa tabu. Ilikuwa waje kwa ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kumzika shangazi yao, lakini wakaona ndege hakuna, wamepata tabu ya kupita Mwanza na hatimaye kuanza safari kutoka Mwanza mpaka hapa Kigoma. Kwa ujumla ni washukuru wageni wetu wote, na hasa ni washukuru ndugu zangu kutoka Shinyanga, Sheikh Ismail, Sheikh Msafiri Kitumbo, kwa watu wa Ujiji mnamfahamu, na kama mlikuwa mmemsahau, mmesikia zile cheche bado zipo, nyinyi wenyewe mkimuita Kishki, na amewaahidi kesho atakuwepo. Kwa yeyote mwenye kutaka hizi raha za Kishki, basi kesho ungane nasi. Kesho tunaendelea na hitma kesho na kesho kutwa. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa naomba niwashukuru ndugu zetu kutoka Kigoma Uvinza Kusini, ambao vijiji vyote vimetoka kwa ajili ya kuja kumuunga mkono mwenyekiti wao. Hatuna haja ya kuwataja, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri nyote viongozi wote. Nimshukuru baba yangu Mzee Jumanne kutoka Tabora, nimshukuru mdogo wangu Bwana Amiri Zaganya wa Tamsia kutoka Mwanza. Tena hata sikutarajia kama leo utaingia kwenye msafara huu na kuja hapa. Kwa hakika nakosa maneno ya kusema kwa namna ambavyo mmetufariji kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, nimepata salamu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao wametutakia dua na wamefanya dua maalum kuanzia swala ya jeneza ya ghaibu Na kufanya dua hasa, akiwemo Sharif Said Jafar amefanya dua huko Malindi nchini Kenya. Lakini kituo cha Al-Ghanai Islamia kikiongozwa na Said Mu'taman pamoja na Al-Habib Said Arif Al-Bibi wamefanya dua maalum. Lakini imefanywa dua maalum nchini Uingereza kwa ndugu yetu Abu Hajra. Lakini kule Uingereza kuna dada yetu anaitwa Shani binti Dodius, pia naye imefanywa dua. Kule Oman ni washukuru sana ndugu zetu Bi Shamsa Al-Kindi, Bi Shekha na Bi Khadija wamefanya dua. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Sheikh Kadidi, Shekhe wa mkoa wa Manyara, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, lakini Shekhe Mlewa Shaabani Kimwaga, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini Shekhe Mashaka Nasr Kakulukulu, Shekhe wa mkoa wa Katavi. Kwa hakika naweza kutaja hapa ikawa kama Halal Badri kwa watu ambao wametusaidia, wametuombea, wametuunga mkono. Naomba sana kwa unyenyekevu mkubwa kwamba pelekeni salamu, hichi mlichotufanyia sisi hatuna hata haba ya kukilipa. Wamekuja watu wengi kutoka Mwanza, kina ndugu zangu Sheikh Rajab bin Khamis Rajab, wamekuja watu wengi, siwezi kumtaja nani ni muache nani. Naomba yule ambaye kibinadamu nitakuwa nimepitikiwa sikumtaja basi anisamehe. Lakini kwa watu wa Kigoma niwashukuru sana watu wa Ujiji. Nimewadhihirishia ndugu zangu waliotoka Mwanza kwamba Hasani anakwao, kwamba hata siku moja kule Mwanza wasije wakanikurupusha vibaya na nyumbani, na wameshuhudia umma huu. Wanaweza kwenda wakasema kina Mzee Moshi, kina Imamu Ramadhani, waambie watu kule huyu anakwao na watu kule wanampenda, ndio maana ameona hapa wamefika. Kwa unyenyekevu mkubwa kina Sheikh Salum Bweta na washukuru sana, Mungu awalipe kila la kheri. Wazee wangu wa Ujiji kina Mzee Mikidadi na wengine, Sheikh Mzee Kambiro, na nimeshukuru pia kwa utaratibu uliowekwa na Alhaji Hussein. Sijui anaishije hapa, lakini inawezekana kuna mtu ameona kama kosa hivi, lakini ile hali ya kusema CCM waseme, Chadema waseme, ACT waseme, tuko kwenye kazi ya kuendelea kuvunja makundi, tubakie kama wana Kigoma bila kujali vyama vyetu, taasisi zetu. Kama alivyosema shekhe wetu wa mkoa, iko haja ya kuendelea kuungana na kuwa kitu kimoja. Mafanikio yote yatapatikana kwenye umoja. Baada ya kusema haya, Mnubi shekhe, nakushukuru sana na wewe funga safari tena imekuwa ghafla, lakini umesafiri umekuja. Kakaangu Bwana Bingo, Mzee Mafuta, wote tunawashukuruni jamani. Baada ya kusema haya, sasa niwaombeni kwa unyenyekevu mkubwa, jeneza limeshafika hapa, litaletwa na mama yetu, tutaomba baadhi ya viti vipelekwe pale, viongozi wetu hawa watasogea pale. Mama huyu viongozi tutaomba wawe wamekaa wakati tunazika. Mama yetu yeye tarehe yake ni ya dini, ndiyo maana yeye bi mkubwa. Hata madrasa iliyoko hapa inaitwa Madrasa Ibrahimia. Wakati inaasisiwa miaka ya 90, 89 iliitwa Madrasa Fatimia. Kwa hiyo yeye ni mtu wa Qur'ani, ndio maana tumekuwa tukisoma sana Qur'ani na tunasoma maulidi ya Mtume kwa sababu alimpenda sana Mtume. Kwa hiyo naomba sana tujipange kama alivyosema shekhe, tuswalie. Baada ya kuswalia ili tuelekee pale kwa ajili ya kwenda.